Yaani Harmonize utampiga umuue, lakini sio kuacha hii staili yake ambayo waga anaicheza ya kujidondosha. Hebu angalieni alichokifanya siku ya jana wakati akiperform jijini Mbeya. Yes, hiyo ni style ambayo amekuwa akiipenda sana msanii Harmonize. Sasa siku ya jana msanii Harmonize aliperform kwenye moja kati ya show ambayo kimsingi ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, na alichokifanya siku ya jana ndo kama unavyoona hapo. Nimekuwa nikikusanya video na picha kadhaa zinazoonyesha sehemu ya show aliyoifanya siku ya jana kwenye chuo cha Kikatoliki kilichopo jijini Mbeya. And of course ilikuwa ni show kali sana. Kwanza kabisa tuliona mapokezi yake alipofika pale na convoy akipata skoti kutoka jeshi la polisi Tanzania, lakini pia tuliona namna ambavyo tayari alikuwa ameshatengeneza attention kubwa kwa mashabiki zake na wale watu wote ambao siku ya jana walifika katika kushuhudia hiyo performance ya kipekee aliyoitoa msanii Harmonize. Kitu ambacho nimependa ni arrangement ya nyimbo ambazo msanii Harmonize amekuwa akiziweka au playlist ya nyimbo ambazo anaziweka akienda kuperform kwenye show zake zozote zile. Nimeona siku ya jana ameperform wimbo wa Pombe ambao ameshirikiana na Marioo, ameperform wimbo wa Furaha, ameperform wimbo wa Wewe, ameperform ngoma yake pendwa kabisa kujidondosha kama ulivyoiona hapo inaitwa Mangadiwe if I'm not mistake. Kitu ambacho huenda watu wengi hawakielewi pia, Harmonize akiwa kwenye stage ana mix kwa sababu ana sound tofauti tofauti za muziki, ana ngoma za kupari, ana ngoma za haraka, ngoma fulani za mapenzi ya kubembelezana. Hivi ukiimbiwa wewe, wewe utafanyaje au vipi? Drop comment yako kama ulikuwa ni sehemu ya watu ambao ulihudhuria kwenye hii show, lakini pia kama pia ulibahatika kukutana na baadhi ya video ambazo msanii Harmonize ana perform kwenye show ambayo aliifanya siku ya jana Mbeya. Drop comment yako uniambie unampa asilimia ngapi msanii Harmonize kwenye kuperform, lakini performance ya wimbo gani ambayo ilikukosha zaidi siku ya jana. Mimi naitwa Bounce. Unataka kuniambia nini? Drop comment yako chini ya hii video hapo, utoe maoni yako kuhusiana na hichi ambacho nimekiongea. Pull up.